Wakenya watapata rekodi za mashamba kabla ya kuyanunua. Kulingana na katibu mkuu kwenye Wizara ya Ardhi na Ufundi Gideon Mung'aro, amesema kuwa sasa kuna uwezekano wa watu kufanya utafiti wa mashamba haswa jijini Nairobi, tofauti na hapo awali.
Wizara ya Mashamba na Upangaji imewekeza katika kuziweka mitandaoni rekodi za mashamba ili kurahisisha uuzaji nchini. Hili ni kulingana na Katibu Mkuu Gideon Mung'aro. Mung'aro alisema kuwa Nairobi na viunga vyake kwa sasa wana mbinu za kisasa za kuuza mashamba na kwamba serikali inanuia kufanya hivyo katika taifa nzima ili kufikia mwaka 2021 mbinu hii iwe inatumika kote nchini. Mung'aro alisema kuwa wanataka kurahisisha uwiano wa wauzaji wa mashamba na wateja wao ili kumaliza visa vya ufisadi kabisa.
Mpaka miezi 3 iliyoisha tulikuwa tunaweza kuandikisha hati miliki ama kuiandikisha. Ukija kwa wizara kuandikishiwa hati miliki ilikuwa inachukua siku 73 to register title deed. Na saa hii kwa sababu ya kufanya kazi kwa urahisi na vile tumeanza kuwa na misaada mingi ya kuwezesha kupitia kwa serikali na wafadhili kuwezesha kupata vifaa vya kufanya hii kazi kwa haraka haraka, kufikia sasa, kabla tuende dijitali, tunaweza kutayarisha usajili wa hati miliki kwa siku 12.
Aliongeza kwamba serikali inaendeleza mazungumzo na EU kusitisha ufadhili wa vifaa vya ofisi ya usajili wa mashamba yote ya kila kaunti ili kurahisisha usajili wa mashamba. Gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi alipongeza mashirika ya GIS kwa ufadhili wa vifaa vya kilimo, akisema kuwa wataongozana katika kuhakikisha usajili wa mashamba na upangaji mwema wa miji eneo hilo. Kamishna mkuu wa kitaifa Kabare Tache alisema kuwa kaunti 9 tayari wamepewa vifaa vya GIS kupitia ufadhili wa EU wa shilingi milioni 11, akiongeza kuwa hii ni hatua kubwa katika kusimamia rekodi za mashamba.
With the launch of the GIS or the register, I think so far 9, and we appeal to European Union to support us financially again so that we can roll out to more of these counties, because I think the benefit is enormous that comes with the GIS lab and the registries. So it helps a lot, especially I think in the pastoral areas, it's really welcomed because it's not only mapping of land for plowing or for occupation, but even accessing social amenities where the schools, the nomads, the pastoralists, they move with the animals.
Vifaa vya kilimo vinajumuisha pikipiki kwa maafisa wa shirika pamoja na mashine za upanzi. Sam Ekesa, Runinga ya KUTV.